Nimshukuru sana baba yangu wa kiroho Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie kwa nafasi hii aliyonipatia mchana wa leo. Somo langu la leo linasema hivi: tambua muda wako wa kuinuka kiuchumi. Kuna muda wa kukaa, kuna muda wa kusubiri, hasa katika masuala ya uchumi. Kuna muda unaweza kupita katika hali duni sana kiuchumi. Haimaanishi kwamba Mungu amekuacha, haimaanishi kwamba wewe ni mwenye dhambi, lakini kuna muda ambao Mungu anafika, anaamua kukuinua kiuchumi. Na tunakumbuka maneno ya baba yetu alisema, ikiwa sio wakati wa Mungu huwezi kulazimisha, lakini ikiwa ni wakati wa Mungu hauwezi kuzuia. Ukijua muda sahihi wa Mungu kukuinua, na kuambia hivi, ukiujua wewe utainuka. Ukiujua muda sahihi Mungu anataka kukuinua kiuchumi, utainuka. Hapo hakuna adui, hakuna pingamizi, hakuna uchawi, hakuna shetani. Maana saa ikifika hakuna wa kuzuia. Na huu ndio muda wetu sisi kama wana wa Mungu kuinuka kiuchumi. Hamjanipata sawa sawa? Hamjanipata. Sisi hatuendi sawa sawa na desturi na kawaida za dunia. Dunia inasema uchumi umefanyaje? Tena wanasema umefanyaje? Wanasema umefanyaje? Sasa wao wakiwa wanasema hivyo, sisi ndio muda wetu wa kuinuka kiuchumi. Aliyeshangilia amepokea, maana anaanza kuinuka sasa. Tatizo ni kwamba tunaweza kuwa tunawaza sana mazingira tulionayo. Unawaza nitainukaje kiuchumi wakati biashara yangu ni ile ile, wakati kazi yangu ni ile ile. Hii kazi wewe apostle hujui, mshahara ni ule ule, nitainukaje kiuchumi? Nataka nikwambie, saa ya mabadiliko, saa Mungu anataka kufanya kitu, haangalii kile ulichonacho, bali anaangalia kile alichonacho. Mungu saa anataka kukuinua, haangalii jinsi ulivyo, bali anaangalia jinsi alivyo. Hey, mimi hamna kitu napenda kama nikifikiriaga jinsi ambavyo Paulo na Sila waliwekwa gerezani, alafu wakafungiwa milango yote, wakaachwa kule wapi? Gerezani. Alafu wakawekwa mlinzi. Mlinzi akapewa funguo zote. Sikia, mlinzi hakuwa ndani ya gereza. Yaani mlinzi hakufungiwa nao. Mlinzi aliambiwa toka nje, waache hao wakae wapi? Kwa hiyo gereza likafungwa. Paulo na Sila wanasikiliza makomeo yanavyowekwa. Na maskari wa magereza wana show. Wesogea kule. Paulo wako wanasikiliza tu. Wametulia kimya. Makomeo wanaambiwa weka kufuli mbili hapo. Hizo hazitoshi. Yakawekwa makufuli kwa nje. Haya, mwachie funguo huyo. Hawa hawatoki, wakitaka kutoka kwenda msalani utawafungulia huko au waende huko huko kwenye nini huko. Kina Paulo wamerelax. Kazi yao ikawa moja tu. Wao wakiwa kule ndani, Wakaanza kumsifu Mungu, wakaanza kumwimbia Mungu. Mungu akaona, hey, hawa watu wana sababu ya kuishi. Hawa watu siwezi kuwaacha mpaka asubuhi. Wale waliotaka kuwaua waje wawaue. Hapana. Ngoja nikwambie, kuna wakati unatakiwa kumfanya Mungu ageuze hasira za watu wanaokuonea hasira na chuki zao. Sijui kama unanielewa. Unajua Paulo wangeweza kukaa, baba mguse yule Herode, geuza moyo wa Herode baba, geuza geuza baba, na askari Mungu mikono yao ilegee. Kina Paulo alijua huo sio wakati wa kuomba maombi ya kuvunja na kukataa. Ilikuwa ni wakati wa kumsifu Mungu, ilikuwa ni wakati wa kumwimbia Mungu. Nataka nikushauri kitu. Ukiona mambo hayaendi, acha kuomba. Acha kutafuta plan B. We baki na plan A. Piga, umenifurahisha. Piga pambio. Piga pambio. Imba kwa furaha. Imba sana nyumbani kwako. Ukiwa bafuni imba. Ukiwa unaoga imba. Ukiwa unatembea imba. Ukiwa unakula imba. Ukiwa unalala imba. Hey! Unaomba nini? Maombi rika shaka ribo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  za nini? Ni saa ya kusema hakika wewe ni Mungu, unastahili kuabudiwa, unastahili kutukuzwa. Katikati ya miungu sijaona kama wewe, hakuna anayestahili kama wewe. Wewe ni Mungu mzuri sana, wewe ni Mungu mwenye sifa zote. Umeumba lakini vyote vilivyoko ni kazi ya mikono yako. Hujaumbwa wewe Yesu, hakuna kama wewe. Haleluya, haleluya. Nataka nikwambie, usiruhusu huzuni kuzidi kipimo. Usihuzunike kama Mungu wako amekufa. Mambo hayaendi, umesukuma hayaendi, umepusha hayaendi. Wewe rudi pale kwenye kiti chake cha enzi. Sijui kama umenipata. Ay, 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 ay. Rudi kwenye kiti kile cha enzi. Anza kumwambia wewe ni mzuri, wewe hufananishwi, wewe haulinganishwi, wewe umeinuliwa juu sana, wewe juu ya milima yote. Na ninakwambia kuomba ni ngumu kuliko kusifu. Kuomba ni kuliko. Nikianza kumwambia Mungu, oh haleluya, Mungu, haya magari yote, yani wewe ndio uliwapa wanadamu kuyatengeneza. Uliwapa akili Bwana, wakatengeneza injini, wakaweka mpaka honi, wakaweka mpaka taa. Wewe Mungu unatisha, unatisha, unatisha. Wewe Mungu ni wa ajabu sana. Ukiangalia kitu chochote kilichoko mbele yako, mtukuze kwa ajili ya hicho kitu. Chochote unachokiona mtukuze, mpe sifa, mpe sifa. Saa ya kutoka haiwagi rahisi, ina maumivu. Saa nyingine ukisikia maumivu yamezidi, jua saa ndo saa ya kupasua jipu. Ukiona yamezidi, jua sasa ndo jipu limeiva. Baba.
Akasema nabii mkuu, usitupe mateke saa ya kukamuliwa jipu. Unajua wakati unatupa mateke unasababisha daktari asikamue jipu. Badala ya kutupa mateke na kuomba maombi usiyoyaelewa, rudi kwake yeye ambaye yeye aliyekufanya kwa sura na kwa mfano wake, msifu. Paulo na Sila walijua hii mbinu. Biblia inasema walipokuwa wakiomba na kusifu, Mungu mbinguni akasema no, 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 no. Lazima nionyeshe nguvu zangu hapa. Hakuna, nakwambia hakuna mtu anapenda sifa kama Mungu. Mungu hataki kukufanyia kashoka chumbani. Kashocha kachumbani kanini? Mungu hataki kufanyia show. Anataka kufanyia show watu wajue yeye amefanya Bwana. Hataki ay. Mungu hataki. Ndio maana kuna vitu unateseka, oh Mungu mme wangu asemi na mimi kitandani. Mungu anakuambia toka unisifu wewe. Hii mambo madogo hii mbona namaliza tu. Wewe toka unisifu, alafu nifungue mlango wa fedha. Kama hajaja akisema oh my darling, kwa sababu fedha ikiwepo mfukoni mapenzi yanaendelea. Wanangurumo sio watu wa kushughulika na vitu vidogo vidogo. Eti mume wangu ameninunia wiki mbili. Hey, wewe hujui namna ya kumchekesha. Oh, mke wangu, njoo hapa. Njoo hapa, msifu Mungu. Mwabudu Mungu kwa matoleo mahali hapa. Alafu Mungu anakuambia no. Unajua huyu mwanamke kanuna kwa sababu alikuomba hela ya kitchen party huko hajakupata. Sasa mimi nakupigia show moja kule kazini. Watu wote watajua ni Mungu niliyeingilia kati. Anatikisa hizo mbingu, anaachilia hizo fedha. Unarudi nyumbani unapiga mruzi. Maana una pesa mfukoni. Mwanaume ukikosa pesa unakosa ujasiri. Kwa jina la Yesu hakuna mwanamume wa ngurumo atakayekosa pesa. Pokea! Hallelujah.